Course, mimi ni Twali, karibu kwenye mahojiano yangu na Saleh Ally Jembe, tupige na story tueleze namna ambavyo anawaona Simba usajili wa kocha mpya, lakini pia kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini Young Africans watakuwa nyumbani kuwakaribisha National Al Ahly. Boss, uko vizuri?
Vizuri sana.
Wema?
Alhamdulillah.
Bwana, watu walikuwa waamini, lakini jana tumeshuhudia Benchika amezungumza na waandishi wa habari na amezungumza mipango yake kuelekea katika mashindano ambayo Simba wapo. Lakini pia ameahidi wana Simba atakuja kuwafuta machozi. Amesema alikuwa anapitia kile ambacho wana Simba wanakipitia. Kwako Benchika, kwa kauli alizozungumza jana, unadhani ni muda sahihi wa Simba sasa kumwacha kuto kumuingilia kwenye majukumu yake?
Kwanza sijui kama kuna kocha alishamuingilia. Maana ukisema hivyo unakuwa labda kuna taarifa kwamba kuna kocha alikuwa anaingilia kwenye majukumu yake. Sijui kama imewahi kutokea, lakini alichozungumza Benchika, kocha yoyote mpya ambaye amejiunga na Simba au akijiunga na timu mpya ambayo inapitia matatizo kama alikuwa anapitia Simba, angezungumza kama aliyozungumza Benchika. Lakini mimi alichonifurahisha ni ukimsikiliza focus yake kubwa, amegundua kwamba tatizo liko kwenye timu, kitu ambacho mara nyingi naweza nikasema hata mimi nilikuwa nikizungumza kwamba tatizo namba moja la Simba ni kwenye kikosi chenyewe. Na ukweli ukisikia anasema hivi, yeye ataangalia mchezaji ambaye ana kiwango bora ndio atakayempa nafasi, sio jina la mchezaji. Ile ilikuwa ni message kwa wachezaji kwamba aliye fiti na atakayekuwa na mchango kwenye kikosi ndio atapewa nafasi. Mimi nilisema hivi, wachezaji wa Simba wanapoteza fitness kwa sababu wanaonekana hawana nidhamu ya kuyahifadhi yale mazoezi walioyapata. Kwa sababu unapopoteza fitness msimu hata hujafika katikati, maana yake kuna walakini mkubwa kwako. Umetoka kambini Uturuki, maana yake tanki lako lilikuwa limejaa. Sasa tanki lilionekana linavuja na wanaonekana wameshindwa kujua tanki linavuja wapi. Kwa hiyo kuna tatizo ambalo kocha tayari kesha liona, kuona kuna mchezaji hawezi kumaliza hata dakika 90, anakimbia utafikiri amebeba magunia au gunia la kilo 100 mgongoni kwake. Kwa hiyo kocha Benchika anaweza kawa msaada Simba kama Simba wakiamua, na anaweza asiwe msaada kama Simba wakiamua asiwe msaada.
Lakini kabla hajaja kocha Benchika tuliona kikao kikubwa ambacho kimefanywa na uongozi wa Simba pamoja na wachezaji. Lakini pia wachezaji walitoka hadharani kuomba msamaha mashabiki kwa kile ambacho kimetokea. Watu wanasema Simba wameruhusu pressure iingie kwenye timu, kitu ambacho hawakupaswa kufanya vile wachezaji kuja kutoka kwenye hadharani kuzungumza kwamba wamejua wapi walipokosea.
Kwanza kwa wachezaji kuomba radhi kwa mashabiki, nafikiri ile ni commitment. Unaomba radhi mashabiki, maana yake unawaambia sisi tuko tayari kujirekebisha. Kwa kama umejicommit wewe mwenyewe, sasa ukishindwa maana yake tatizo ni lako wewe mwenyewe. Nafikiri kwa ni jambo zuri kwa sababu pressure ilikuwa lazima iingie. Wametoka kufungwa 5, mechi iliyofuatia wakapata sare, mechi imepatia. Kwa hiyo yani timu haijaonyesha au haijafanya vizuri toka wametoka kwenye yale machungu ya kupoteza bao 5 ambazo zilionyesha nini, kuna uzembe mkubwa kwenye kikosi chao. Kwa hiyo kujitokeza kuomba radhi halikuwa jambo baya, ni commitment. Kama wangeendelea kunyamaza, hebu kwa nini haufikirii mashabiki na wao wangeanza kufeel kwamba tunadharauliwa na wachezaji? Na umeona mashabiki wao siku chache zilizopita kabla Simba haijaanza kuboronga, mashabiki ndio walikuwa wameshinda tuzo ya mashabiki bora kwenye michuano ya EFL. Kwa maana mashabiki wanaojitokeza kwa wingi, wanashangilia kistaarabu, kimpira na hawakuwa na tatizo, wenye nidhamu ya kutosha. Sasa ni lazima wafanye vile, na kama wamefanya vile, sasa kinachofuatia inatakiwa tuone kwa vitendo. Na inawezekana wanashindwa kufanya vile, wana nia ya kurekebisha mambo, lakini kwa sababu pumzi hakuna, stamina hakuna, wanakwenda uwanjani pale, wanajitahidi kadiri ya uwezo wao. Ikifika dakika ya 60 timu inaanza kushambuliwa tu. Kwa sababu mimi mfano nakumbuka bao la ASEC Mimosas la kusawazisha, kama sijakosea nafikiri walishambulia mfululizo kwa dakika 8 kabla hawajafunga lile bao, na timu ilikuwa haina uwezo wa kuwazuia kwa sababu hoi wachezaji. Sasa mchezaji unayecheza Champions League, mchezaji unayecheza ligi kuu unawania ubingwa, unachoka ndani ya dakika 45, hata kukimbia unakimbia utafikiri umebeba gunia. Unafikiri ni kitu sawa sawa. Kwa hiyo wamekuomba radhi, wameona makosa yao, sasa tunataka tuone watakachokifanya. Na bahati nzuri amekuja Benchika. Mimi nilikuwa naona kama kuna advantage moja. Wachezaji watataka kumuonyesha kocha Benchika pamoja na Gamal na Jamal wale wasaidizi wake. Lakini kama wachezaji sasa hivi watashindwa wa Simba, wataiambia nini jamii? Sababu kocha anayekuja sasa hivi ametoka kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho na timu ambayo kwake ilikuwa ni ngeni. Baada ya pale amekwenda kuchukua ubingwa wa CAF Super Cup dhidi ya Al Ahly.
Alafu aje kwenu aonekane hawezi. Maana tatizo litakuwa kubwa kwa wachezaji. Na kulikuwa kuna concern moja watu walikuwa wanajadili, labda mimi niongezea, mjaniuliza. Wanasema wachezaji wa Simba ni wazee. Mimi kwanza nataka niungane na watu wanaosema hivyo. Sayansi ya mpira imebadilika sana. Niliwahi kusema wakati fulani hapa. Mpira sasa hivi unachezwa zaidi na vijana. Alafu wazee au wale wachezaji wenye umri mkubwa wanakuwa nyongeza. Tunaanza na mfano mzuri kama Real Madrid. Ukiangalia Madrid sasa hivi ukiona master wa midfield pale, unajua ni kina nani? Ni Kroos pamoja na Modric. Lakini wameona hawa sasa wanaanza kuondoka. Wamewaletea wabadala na unaona hata wale wakicheza baadaye wale wanaingia. Au wale wakianza watu wazima wale baadaye wanaingia. Wanakwenda wanatoka taratibu, lakini wanawatoa tayari kwa na plani. Timu ukiangalia 90% vijana wale. Nenda England, timu zinazofanya vizuri zaidi. Angalia timu zote karibia ni vijana. Ukisema Arsenal, Man City, wazee au watu wazima au wenye umri mkubwa wanakuwa wa kuongezea. Good. Simba wanaweza wakafanya hivyo. Lakini sasa Simba mimi kinachonishangaza, hebu angalia tufanye hivi mfano. Shemaloni ni mnatumia neno wazee nyinyi. Maana sio wazee lakini mimi nasema ni wana umri mkubwa. Shemaloni ana umri mkubwa. Game imemshinda hata dakika 90 hawezi kumaliza. Watu walikuwa mnalalamika mnasema kuhusiana na Shomari Kapombe. Kwamba Shomari Kapombe bwana inabidi apumzike, wazo zuri. Umemuingiza Israel. Israel na Shomari Kapombe
Kapombe ni mtu mzima.
kwenye kucheza siku ile ikaonekana afadhali ya Kapombe.
Afadhali ya Kapombe.
Sasa hapa issue ni umri au issue ni watu wenyewe? Hebu angalia. Kwangu mimi kwenye ile mechi mchezaji alikuwa na mikimbio mingi zaidi, mchezaji aliyefanya vizuri zaidi, mchezaji aliyejituma zaidi siku ile. Kwangu mimi ni Saido. Ametengeneza nafasi, amefunga bao, yeye ndo amesumbua zaidi defense, si ndio? Yule si ndio mtu mzima? Mbona anafanya kazi kuliko hawa tunaoona vijana? Kwa kuna tatizo na kwa wachezaji wa Simba ambao wanatakiwa kwanza watulie, kila mmoja aanze kujitafakari yeye mwenyewe, baada ya pale wajitafakari kama timu, na baada ya pale sasa niwakumbushe mashabiki wa Simba sasa hivi watakuwa hawataki tena vikao wala hawataki tena mambo ya mazungumzo. Ama mengine tungeachia kwenye vyama vya siasa wakaendelea na vikao vyao na mambo yao. Watu sasa hivi wanataka waone timu ikicheza vizuri na wapate matokeo, na hicho ndio kimewapeleka wao Simba. Kwa hiyo hata hivi amekuja Benchika sasa hivi, kwa wachezaji wa Simba ni mtihani mkubwa sana, kwa sababu kama wakishindwa wakiwa na Benchika, basi itaonekana kumbe hata kocha aliyeondoka hakuwa tatizo. Tatizo lilikuwa ni wachezaji peke yake. Ingawa mimi naungana na uongozi wa Simba kwenye swala la kocha kwamba huenda naye amelisababisha hili kwa timu kuwa na wachezaji ambao hawana fitness hadi sasa hivi. Kwa maana yake walimpa kambi Uturuki, hakuwepo kambini, huenda alimwamini aliyempa hiyo kazi, au inawezekana wachezaji wao pia wamepata ile fitness lakini wameshindwa kuitunza, na kwa kocha ilitakiwa aweze kulijua hili swala mapema kabla haijafikia hapa. Kwa hiyo kama kocha amekwenda na kocha mpya amekuja, hilo ni jukumu la wachezaji wa Simba kutuonyesha kocha amekuja na watalifanyia kazi.
Mwaka jana Simba alipoteza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Raja Casablanca mabao 3, lakini alienda alijirekebisha.
Ulikuwa mchezo wa pili.
Ni mchezo wa pili
Alianza kupoteza na Horoya ugenini.
Horoya akaja hapa akapoteza, lakini akaenda kujirekebisha akafanya vizuri na akaingia kwenye robo finali. Mwaka huu pia ameanzia vibaya. Nyumbani anatoa sare, anakwenda Botswana dhidi ya Jwaneng Galaxy. Unaiona nafasi ya Simba kufanya vizuri kama alivyofanya mwaka jana?
Timu imara ikishindwa kutengeneza nafasi ya kusonga mbele kwenye mechi tano, basi ujue kuna walakini mkubwa sana. Kwa sababu sasa wana mechi mbili za nyumbani na wana mechi tatu za ugenini. Nikukumbushe, kwa hiyo unaizungumzia msimu uliopita Simba, kati ya pointi muhimu walizokusanya walikusanya ugenini, mojawapo ikiwa ile ya Uganda, si ndio? Wanakwenda kucheza na Jwaneng. Jwaneng sasa hivi imeshaonyesha sio timu ya mchezo tena. Tulikuwa nasema kundi la Yanga ni gumu, kundi la Simba lina nafuu, lakini kundi la Simba sasa hivi na yenyewe limeshachachuka. Limechachuka kwa sababu Jwaneng wamekwenda kushinda ugenini. ASEC wamepata sare ugenini. Wale ambao walikuwa wanaonekana vibonde wa kundi, kwa sababu ukiangalia pale kwa maana ya rank, namba 1 ni Wydad, namba 2 ni Simba, alafu ASEC, alafu Jwaneng. Lakini kilichotokea, Jwaneng ameenda kuonekana kibonde kuliko wote, amekusanya pointi 3 ugenini. Kibonde namba 2 amekusanya pointi 1 ugenini. Mabosi ambao walikuwa wanaonekana kwamba hawa ndio kwenye ranki 1 na 2, yule rank namba 1 nyumbani akiwa hajakusanya hata pointi 1. Yule alikuwa anaonekana namba 2 kwa rank amekusanya pointi 1, kadondosha 2 nyumbani. Kwa maana yake group tayari limeshageuka upside down. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa sasa maana yake ni Simba ikiwezekana watumie gia kubwa kuhakikisha wanaondoka hapo walipo. Bahati mbaya wanakwenda Botswana ambako waliwahi kushinda 2-0 mara ya mwisho walipokutana na Jwaneng, na Jwaneng akaja hapa akawaharibia.
Akasonga mbele. Manake Jwaneng watawapokea kama watu ambao kwanza kabisa wanataka kulipa kisasi. Ambao mimi kwangu naona kwa Simba inaweza ikawa jambo zuri kama watatulia, itakuwa nafasi kwa kufanya vizuri, lakini kuhakikisha hawezi kwenda kuikuta mechi nyepesi kule. Sasa mtihani kwa wachezaji, tusubiri watatuonyesha nini.
Ni muda pia wa wachezaji wa Simba kwa ahadi ambao wamezitoa.
Na upside downs. Nafikiri katika ile misimu waliofanya vizuri kuna mara mbili walishindwa kwenda. Mara moja ya Jwaneng na moja ya UD Songo. Kwa hiyo kama watashindwa kwenda manake watakuwa wameshindwa kwenda, lakini kama watakuwa wameshindwa kwenda watakuwa wameamua wao kushindwa kwenda. Na hili litakuwa sio la mtu mwingine. Kama ambavyo niliwaambia baada ya zile tano za Yanga, aliyesababisha Simba ifungwe tano na Yanga walikuwa ni Simba wenyewe. Kwa maana ya kwamba timu yao wenyewe na wachezaji wao wenyewe. Kwa kama watashindwa kwenda watakuwa ni wao wenyewe ndio wameamua. Sasa wakirudi sijui sasa kama itakuwa tena ni kikao, kama tena sijui itakuwa ni mazungumzo ya kuombana msamaha, ambao mimi kwangu naziona kama ni siasa tu. Lakini kwa kifupi wanachotakiwa kusonga mbele kwa maandalizi ya timu, kusonga mbele kwa timu ilivyosajiliwa, kusonga mbele kwa heshima iliyonao Simba sasa hivi, kwa sababu ukiangalia kwenye nane bora ya timu bora za Afrika ambazo zilipata nafasi ya kushiriki African Football League, Simba walipata nafasi ya kuwa timu kubwa zaidi kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na wakapewa ile nafasi. Sasa kama watakwenda wakiwa wana ile nale nale kama walivyocheza hapa, sijui, ngoja tuache. Na mimi kingine nilikuwa nawaza, nasema huenda ugenini labda wanaweza wakacheza vizuri zaidi, labda hapa pressure inakuwa kubwa kutokana na jinsi wao walivyoboronga. Lakini bado mimi hofu yangu ni moja, Simba ikishamaliza dakika 45 zile unaweza kusiwe ukasema imeenda, lakini dakika 45 za pili zile, na hasa ikianza kufika kuanzia dakika ya 60, 63, 64, 65, unaanza kusema sasa hivi timu inafungwa. Sasa sijui kama watakuwa wamerekebisha hilo na wamelifanyia kazi. Hebu tuone, kwa sababu mechi inakuja. Wakishindwa wameamua wenyewe.
Wale ambao wanaosema mashabiki wa Simba ndio wameua timu, kwa maana wakati Simba ilionyesha dalili mapema kwamba msimu huu wanaenda kwa kusuasua, na kadri walivyokuwa wakiambiwa kwamba timu yao haiko sawa, wao walikuwa wakisema tunashinda, hata kama tucheze vizuri sisi tunataka tushinde. Wao ni sehemu mojawapo ya kuchangia timu kufika kwenye hatua hizi.
Unajua mashabiki mkiwachanganya na mambo ya ufundi mtakuwa mnawaonea. Mashabiki walikuwa wanafanya kazi yao. Hata mimi nakumbuka nilijibiwa. Sababu nilisema mimi naiona timu haichezi vizuri. Lakini nakumbuka nilijibiwa nikaambiwa kama haichezi vizuri mbona tunashinda? Wao walisema mbona kama tunacheza hatuchezi vizuri mbona hatupotezi? Ndio walikuwa wamesema vile. Na ukiangalia kweli kipindi kile kwa hawajapoteza. Mimi mashabiki naachana kwa sababu mashabiki kazi yao wenyewe ni kushangilia. Na mashabiki wao upepo unavyokwenda ndio unakwenda. Ukienda kaskazini wanaenda nao, ukienda kusini wanakwenda nao. Sasa hivi upepo ni wa kusi. Mashabiki wenyewe wote wako upande wa kusi huko. Kwa hiyo umeshaelewa, ikienda kaskazini watahama, utafikiri wao walikuwa wanalalamika. Kwa hiyo mashabiki tusiwaingize kwenye mambo ya kiufundi, lakini wale ambao walikuwa wanasema timu haifungwi, tuzungumzie kwenye upande wa uongozi au hata benchi la ufundi, wao ndio walikuwa na matatizo makubwa. Unajua tatizo la Simba sio limeanza sasa. Limeanza toka msimu unaanza. Timu inashinda lakini unaiona. Mechi na Mtibwa, Simba wanaongoza 2-0 kwa timu ya matured team. Alafu Mtibwa wanakuja wanasawazisha mbili zote. Inabidi waingie kipindi cha pili tena wapambane kufunga zile mbili. Kwa unaona kuna tatizo lilikuwepo kabisa. Na kuna mtu mmoja leo kunipigia simu. Ananiambia, ni mtu mmoja mkubwa tu. Anasema bana, nilikusikia siku moja unasema nilikuwa sikuelewi. Lakini Simba bana inaweza kukutoa roho. Yaani Simba kushinda kila mechi lazima uwe roho yako umeishikilia mkononi. Mwisho unaweza ukiangalia unaweza ukazimia. Nikacheka sana. Lakini yule alichokisema mimi naamini ndio kilikuwa kinawakabili mashabiki wote. Mimi naamini sasa hivi kuna mashabiki hawaangalii mechi ya Simba. Wa Simba. Wakiona Simba inacheza kama kuna TV kama nafikiri wanajaribu kuangalia kitu kingine ili waje wahadithie matokeo kwa sababu ya pressure wanayokuwa nao. Sasa hii narudi pale pale. Mashabiki hawawezi kuwa wanahusika kwenye kuifanya timu ishinde au isishinde kwa maana ya kiufundi. Kiufundi ni kwenye benchi lao na uongozi wao wayafanyie kazi haya sasa hivi. Lakini bado naendelea kusisitiza haya mabadiliko hayawezi yakawa siku tano tu Benchika akaweza kubadilisha kila kitu. Benchika naye anapaswa kuvumiliwa kwa sababu kuna sehemu pia atataka kubadilisha kitu kitakuwa kinahitaji muda. Kwa hiyo na wao wamvumilie, sio mechi mbili kaenda katoa sare mbili waanze kusema tena bora Robertinho. Wamvumilie ili aweze kufanya mabadiliko timu yao ikae sawa.
Mambo matatu ambayo unafikiri Benchika anatakiwa aanze nayo kwenye kikosi hichi cha Simba ili angalau kuipush timu isogee, ni mambo gani ambayo ya kwenye uwanja?
Moja, timu yake ahakikishe inarudisha stamina. Stamina unajua, au fitness ya nzuri inamfanya mchezaji kwanza anakuwa na nguvu. Pili anakuwa na pumzi. Nguvu nazungumzia ule uwezo wa kupush wakati wakiwa kuna offense, Wakati wa kusimama imara wanapokuwa wanashambuliwa. Simba haya yote tumeona ni matatizo. Mabao wamefungwa na Yanga 4 wakiwa wao wanaanza kutengeneza shambulizi, mpira ukipokwa watu wanarudi kama na magunia ya kilo 100 mgongoni. Kwa hiyo hiyo kitu cha kwanza atakiwa kirekebishe. Lakini cha pili, kama ataweza, ndani ya Simba watu hawataki kusema tu. Ukiangalia kwa akili ya kawaida, unaona ndani ya Simba kuna wachezaji wana ufalme. Kuna wachezaji wana ufalme ambao hawawezi kufanya kitu chochote. Mashabiki tulikuwa tunawalaumu pale kwenye swala la kiufundi. Mimi mashabiki nawakumbusha kwenye swala la mfumo. Waliwahi kusema inatakiwa kocha ndio aingie kwenye mfumo wa Chama. Si unakumbuka kipindi kile? Kwa hiyo sasa hivi ahakikishe wachezaji wote wameingia kwenye mfumo wa Benchika. Nimefurahi kwa sababu yeye Benchika amesema, maana Algeria wanamuita Sheikh. Sheikh amesema hakuna jina la mchezaji, si umeshaelewa, wala umaarufu wa mchezaji. Anachoangalia atakayekuwa na nafasi ya kucheza kulingana na atakachokifanya kwenye uwanja wa mazoezi. Hilo ni jambo la pili kubwa sana ambalo nimeliona kwamba Simba ndio linaisumbua. Inaonekana kuna wachezaji ni wakubwa wana mizizi, hata viongozi wanashindwa kuwaambia kwa sababu ya ukubwa wao, labda na hofu watahamia. Mimi nilikuwa nasema ikitokea mchezaji anataka kuhama, anataka kwenda Yanga, si unamwacha? Kwa unataka na mchezaji milele? Mwache kama anaenda Yanga, kama anakwenda Majimaji, anakwenda timu yoyote aende, alafu ujipange kama ana nafasi ya kwenda Yanga.
Yaani Moses Phiri aende Yanga. Alafu tutegemee wanategemea na Simba watalala hii kama mkula tano juzi itakuwaje?
Sasa kama hawatalala fili, ngoja nikwambie,
Yanga ya Konkono kakula tano. Yanga ina Moses Phiri pale mbele.
ya Mayele mbona ilikuwepo na hawakufungwa 5. Konki Master yupo wakafungwa 5. Si ndio mpira wenyewe huo? Kwa hiyo unamwachia mtu aende, unapata option ya mtu mwingine. Yanga walimwachia akaondoka mtu mmoja anaitwa Tonombe Mukoko, si ndio? Lakini baadaye walipata midfield.
Kwa star kabisa.
Na mambo yakaendelea na maisha yakawa bora zaidi. Simba ni timu kubwa, anaweza kaja mtu yoyote anayekuwepo lazima aiheshimu. Sio timu imheshimu au klabu imheshimu mchezaji mpaka ipitilize. Hilo ni la pili. La tatu, Benchika anapaswa kuwasaidia Simba kutoka kwenye type walionao kwenda kwenye modern football. Kama nilikuwa najaribu kuangalia average ya wachezaji wake kwenye kikosi cha Usman Alji alichotoka, average in 23 24. Simba hiyo hawezi kuipata 23 24. Aangalie wale anaoona wamechoka bila kuangalia majina yao. Fulani, fulani. Inapokuja kwenye dirisha dogo, changes kubwa ya Simba itakuja kwenye dirisha dogo. Sasa hiyo ndo kazi kubwa sana ya Benchika kwenda kuiangalia wakati anaenda na Simba hii inayojikongoja, akifika kwenye dirisha dogo anatakiwa kuswitch waende vizuri zaidi kwa kuangalia watu sahihi wanaotakiwa kubaki, watu sahihi wanaotakiwa kuondoka. Na kwa mashabiki sasa, ikifika baada Phiri amesema bana mimi nataka nani, Benchika amesema mimi nataka aondoke labda Phiri ambaye nyinyi mnamuogopa ataenda Yanga, au anataka aondoke Chama au Miquissone, mkubali.
Au Chama.
Yes, simempa kocha nafasi ya kubadilisha. Kwa sababu gani?
Jembe wanakusikia.
Ngoja wananisikia na mimi nataka wanisikie kwa sababu kwanza ngoja nikwambie, napenda wanisikie kwa sababu siogopi mtu yoyote, nazungumza maoni yangu na ninayaamini, kwa sababu nimesema vitu vingi na vimetokea baada ya watu kuwa wamenipinga.
Chama.
Leo narudia tena kwamba hivi kocha akisema Chama aende, kwa sababu sasa hivi si Simba inayumba hii. Hebu msaada wa Chama ni nini unaukumbuka?
Au kama uonekani hivi.
Sasa kama akiondoka shida ni nini?
Mahaba.
Mahaba wakati mwingine angalia kitu cha msingi. Mahaba ni kitu cha muda tu. Reality nasemaje? Kama unaona Chama hana msaada, kocha amesema basi, kwa sababu kocha yeye ndo anayeona. Kama kocha ataona na msaada, basi wamsikilize kocha, Chama anabaki, basi abaki. Mfano mimi nilikuwa naangalia mchezaji kama nani, mimi ningekuwa kocha, mchezaji wa kwanza kuondoka angekuwa ni Miquissone. Toka ameingia Simba, ameanzishwa. Nakumbuka mimi kitu cha kwanza nimshauri kocha kwamba usimwanzishe. Si unakumbuka? Nisema nilikuwa kocha bana, fitness yake anatakiwa aingie. Yeye kocha akaanza na kumwanzisha. Unakumbuka mechi ya Yanga ya Tanga? Hamna kitu kabisa. Ilikuwa taratibu taratibu, hakuna. Okay, akaanza kumuingiza kipindi cha pili. Hamna kitu pia. Sasa nyinyi mnataka majina tu, si ndio? Baki na majina yenu basi, hayo majina, afu muendelee kule 5-5 na sare za kutosha. Kwa hiyo kocha asikilizwe atakapofikia hatua anasema bwana mimi fulani naona hafai. Na kocha asikilizwe atakaposema fulani mimi naona anakuja. Kwa hiyo ndio kazi ifanyike kwa Benchika, kwa sababu huo ndio ukombozi au mabadiliko ya Simba.
Tutazame Yanga wanaenda kucheza dhidi ya Al Ahly Bakadei, misuli inavaliwa mitaani huko, fujo ni mtindo mmoja. Al Ahly wana bila kitu walivyoambiwa.
Tena misuli tunavaa misuli bila kitu ndani. Mtihani huu.
Al Ahly Al Ahly wanakuja kwa
Walivyoambiwa bila kitu ndani.
Haji Sunday Manara amesema tusivae na kitu.
Ndio kaambiwa vae bila kitu.
bila kitu, sharti ya msuli.
Na wenyewe wakasikiliza wanavaa bila kitu.
Saluni.
Sharti ya msuli.
Okay.
Al Ahly anarejea tena Tanzania akiwa na kumbukumbu ya kutoa sare ya 2-2 dhidi ya Simba. Sasa anakuja kukutana na mpinzani Wa Simba, lakini safari hii anakuja na alama tatu mkononi. Yanga hana alama yoyote na huu ndio mchezo wake wa kwanza wa nyumbani. Tutaenda kushuhudia ni mchezo namna gani? Nini Yanga wakizingatie kwa National Ahly?
Heshima. Hicho ndio kitu cha kwanza tu. Ukiwaheshimu Al Ahly, sio kuwaheshimu kwa kuambia shikamoo jamani, ukiwaheshimu kwa kujua ukubwa wao na ubora wao, ni rahisi sana kucheza nao. Kwa sababu mara nyingi timu hizi zinapokwenda kucheza ugenini, kidogo ile intensity yao, type yao ya uchezaji inabadilika. Na mara nyingi wakienda wenyewe ugenini wanajaribu kupata sare, wakikono mezubaa kwa aina ya Yanga wanavyocheza ile speed yao, na mimi naamini kabisa wana nafasi ya kuisumbua Al Ahly na ikiwezekana hata kuifunga. Lakini ni lazima waheshimu, kwa maana moja, Ahly ndio timu kubwa na maarufu kuliko zote barani Afrika. Ndio timu yenye mafanikio kuliko timu zote Afrika. Unapokutana nayo you don't have to refer something kupitia kitu kingine. Mfano ukasema mbona hata Simba walitoka nao sare, kwa nini sisi tunashindwa? Obvious, Ahly wanapokuja hapa hawawezi kuja kucheza na Yanga wakiwa na plani kama walivyocheza na Simba. Watakuja kucheza na Yanga wakiwa na plani tofauti. Na mimi nikwambie, Yanga kuifunga Simba 5 kwa wakati fulani inaweza kusema kama inaiponza Yanga. Kwa sababu kila timu inayokuja kucheza na Yanga, kwa sababu timu za nje ya Tanzania, timu kubwa wao wanaijua ni Simba, hilo halina ubishi. Sasa Simba mwenyewe anayemjua mkubwa kala 5. Kwa hiyo nani kamfunga Simba 5 ndio mnaenda kucheza naye nyinyi. Kila mmoja anachukua tahadhari. Nafikiri uliwaona hata CR Belouizdad walijua sasa wanakwenda kucheza na niliwaelezea kabla ya mechi. Kwa maana yake sasa hivi hata Ahly wakija hawawezi kuja wamechukulia poa yani. Watakuwa wanakwenda kukutana bana yule Simba anayetusumbuaga tulitoka naye sare sisi kala 5. Kwa hiyo unayekwenda kukutana ndio aliyemfunga Simba 5. Maana yake nao watakuja na gia kubwa. Hata kama ku defense itakuwa solid, lakini kwenda kushambulia maana yake itakuwa kwa nguvu zaidi, kuhakikisha nafasi chache wanazozipata wanazitumia. Na hicho wenzetu ndio wanakuwa nacho. Uliangalia kwenye takwimu za mechi kati ya Yanga na CR Belouizdad. Ukiangalia takwimu za mechi za kama ya kumiliki mpira, Yanga si wameongoza, lakini watu walikuwa hawaangalii kwenye accurate ya zile pass na chances zilizotumika. Shots mbili zote on target, si ndio? Kwa hiyo wenzetu hiyo ndio ambao wanaitumia zaidi. Kwa hiyo hata Ahly watakuja hapa, unaweza ukashangaa langoni kwa Yanga wakafika mara chache zaidi, mashuti kwenye lango la Yanga wakapiga machache zaidi, pasi wao wasipige nyingi zaidi, lakini accuracy yao kwenye kila kitu ikawa juu kuliko Yanga. Hicho ndio kinachotakiwa. Na kwa Yanga mimi ninaamini kwa type wanaocheza kutengeneza nafasi inawezekana. Moja, wanaweza wakatengeneza nafasi kama timu kutokana na aina ya uchezaji wao. Pili, wana watu kama watatu au wanne wenye ability ambayo ni individual, wanaweza wakafanya Yanga ikafunga. Mfano, unamwona Nzengeli akiwa mbali anaweza akapiga. Aziz Ki unajua anapiga hiyo kushoto hiyo kulia kulingana na sehemu aliyopo. Lakini wachezaji wawili tena kama hivyo Yanga wanaweza wakafanya namna hiyo. Kwa hivyo hawa wachezaji wote wakiamua kufanya kwamba uwepo uwezo wa kimfumo, lakini uwepo uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, Yanga wanaweza kuwa na nafasi, kwa sababu rekodi zinaonyesha mara ya mwisho Ahly ilivyocheza hapa Yanga walishinda kwa bao 1-0 kama unakumbuka. Na ndio tulikuwa kipindi kile tunaondoka kwenye uteja. Najua mtakuwa mlikuwa shule, lakini tulikuwa tunaondoka kwenye ule uteja, timu zetu Ahly walikuwa wakienda, Yanga akienda kule 6, Simba akienda kule 5, si ndio? Wakija hapa timu ilikuwa inaifunga Ahly ilikuwa ni Simba tu. Lakini walivyokuja siku ile wakaikuta Yanga, rafiki bao la Cannavaro. Na mechi hii mimi nakumbuka ni Safina Yanga kwenda Egypt, mechi ilichezwa Alexandria kule, ikawa 1-0 hivyo hivyo, ukaenda kwenye mikwaju ya penati, Yanga akawa ameshindwa kumalizia kupitia Said Bahanuzi, ndio alikuwa mtu wa mwisho kwenda kufunga hiyo penati. Kwa hiyo bado mpaka sasa hivi rekodi zinaonyesha Yanga sio wanyonge wala Ahly kwa hapa nyumbani. Lakini hiyo sasa wasiichukue kama reference. Miaka imepita mingi, Al Ahly iliyopo ya sasa ni tofauti, lakini Al Ahly ya sasa iliyopo inawezekana kufungika kwa sababu tumeona kwenye mechi kadhaa walizocheza nje, hata ukiacha ya Tanzania hapa wameruhusu mabao. Yanga wakitumia advantage wakaonyesha timu kwa heshima kwa Al Ahly, na mimi inawezekana wakafanya vizuri.
Tuwasamee Yanga ikitokea hawajavuka kwenye makundi, kwa sababu ni miaka 25 hawajaingia kwenye makundi. Kwa mara ya kwanza ikitokea wamefeli kuvuka, tuwasamee.
Mara nyingi kiutamaduni wa kwetu sisi Waswahili, ukianza kutengeneza jina la mtoto kabla hajazaliwa wanasema uchuro. Ushauri wangu mimi tusiwachulie Yanga sasa hivi. Tuwaache wapambane kwa sababu mechi zipo 5, ninaamini nafasi ipo kama watakuwa wamejipanga vizuri. Wakiwa wameshindwa tutalijadili. Wakati huo utakuwa nafikiri tumevaa na ile mmesema bila nani liwe. Yeah.
Saruni.
Nzuri.
Lakini ndani ule mtupu.
Hii kwako ikoje? Tumeona Aziz Ki Day, Max Day, imekuja Baka Day. Yanga ni kama wamebadilisha namna ya kupromotion mechi zao.
Nafikiri ni jambo zuri kama wameamua kufanya jambo lao na tunaona linafanikiwa, tunapaswa kuwapongeza kwa aina yao wanaokwenda nayo, as long as hawadhalilishi mtu, hawamtukani mtu. Na hii kitu mimi ndio nakifurahia kwa maana ya kwamba unaona Yanga imeondoka kuwa na wale wasemaji aina ya wale wanatukana watu, sijui wanadhihaki watu. Si umeshaona sasa hivi wanakwenda na msuli, sijui wanakwenda sijui na nini, na unaona na wengine wanafuata, si ndio? Walikuja na Aziz Ki. Nafikiri ni pati ya ubunifu wanaoifanya. Kwa hiyo tuache wafanye kitu chao kizuri, nafikiri tuwapongeze kwa sababu kwanza wanavunja sheria nchi.
Bila kuvaa kitu ndani au?
Ya kusema kwamba Aziz Ki Day sijui nani Baka Day wanavunja nani, kwa sababu kuvaa mtu kitu ndani ni chaguo lako, paswa kufundishwa. Kama kuna mtu kafundishwa kafuata uamuzi wake mwenyewe. Sisi wengine huwezi kutembea bila kufanya hivyo. Lakini sasa na mimi ninajua kwa sababu mimi msuli ni asili yangu shi. Mimi navaga na kitu ndani. Sasa kwa hiyo Yanga wanachokifanya ni ubunifu wao ambao tunapaswa tuupongeze. Ni jambo zuri kwa sababu unaona wana concentrate na mambo yao, na mtu mzuri zaidi duniani ana concentrate na mambo yake.
Shukrani.
Asante sana.